Mwenyekiti.
Mheshimiwa Msukuma, jiandae Salome.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza kabisa naunga mkono taarifa za kamati zote mbili. Lakini la pili nimpongeze sana Mheshimiwa Kabudi kwa uchapaji kazi wake na pia usimamizi wako wa sheria. Moja ya sehemu ambazo tunatambua na kuthamini kazi unazofanya na Geita ni namba moja nadhani. Ukiangalia Geita ya leo na Geita ya mwaka mmoja tu uliopita, kabla wewe kuamua kutekeleza sheria na kuisimamia, ni vitu viwili tofauti. So, wengine hata tukiona wanavyokushambulia tunaumia sana, lakini tunakuomba uendelee kukaza buti kwa sababu msimamo wako ndio unafanya hao watu wapige kelele humu ndani. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu tunaotoka vijijini tunaishukuru sana serikali pamoja na wizara. Mheshimiwa Kabudi, mahakama inayotembea ni suluhisho kubwa sana kwa watu wa vijijini. Ukienda jimbo la Geita vijijini lenye watu takribani 600,000 lina mahakama moja tu ya mwanzo, na yenyewe inapatikana pengine kilomita 150 ndo naiona mahakama. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali. Ombi letu ni kwamba sasa, Mheshimiwa Kabudi, tumeona mmezindua juzi, tunatarajia baada ya muda mfupi tutayaona haya magari yanakuja huko vijijini kuanza kuchapa kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine nilishauri bunge lililopita kwamba makosa mengi ukienda kwenye magereza kuna mrundikano wa wafungwa na mahabusu, lakini watu wengine wana makosa tu ya kuiba kuku, watu wengine wana makosa ya kukamatwa uzururaji, hata faini yake pengine inakuwa 100,000, ameshakula ugali zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Kabudi, kwa uchapaji wako kazi, hebu angalia namna unayoweza kufanya makosa mengine tuwe tunamalizana nayo hata kwa viboko, watu wanaendelea kuchapa kazi huko mitaani. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge ndio tunaotunga sheria, pamoja na minyukano inayokuwa humu ndani, lakini sisi ndio tunaotunga sheria. Kwa hiyo sheria inapotekelezwa, tusizani tunapopitisha sheria tunapitishia mbwa, tunapitishia binadamu tukiwemo na wabunge. Kwa hiyo sometimes sheria inapotulenga sisi, lazima tukubali kutii sheria bila shuruti. Nasikia watu wengi wanasema, na bahati mbaya rafiki zetu wakizungumza wanawahi kantini, hawamo humu ndani. Amezungumza Rema hapa, anasema alitekwa Makuyuni. Hivi mtu anatekwa halafu anapelekwa kituo cha polisi? Hiyo ni kitu cha uhuni. Mimi mwenyewe nilikamatwa, siwezi kusema nilitekwa. Unakamatwa, unapelekwa kituoni, unamalizwa shida zako, unaachiwa. Na ndio maana leo Mheshimiwa Rema yuko humu bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitoa mwongozo wangu jana kwa Mheshimiwa Spika kuhusiana na swala la Tundu Lissu, la Mheshimiwa Tundu Lissu. Nimeona mitandaoni wananitukana, wananichamba, lakini mimi sishangai. Na bahati nzuri wengine tunaongea nao huko. Hili swala nililolizungumza jana, kuna watu wanalifurahia kwa sababu michango inawaua na hawana kitu hawa. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze. Katika bunge hili hakuna mtu ambaye hatarajii kuugua, hata sisi, hata yoyote. Tunatambua kabisa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alipata matatizo, na wengine tunaomba kimya kimya, sio lazima wote tupayuke kama nyie, lakini tumekuja kushituka, mtu tunayemwombea ni mcheza sinema. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi toka nimekuwa bungeni hapa, sisi hatujawahi kukaa bungeni zaidi ya masaa 5. Tuna break, tunarudi masaa 5, tunaahirisha bunge. Naomba niwaambie, kwa sababu tunazunguka zunguka na sisi ni wazima, tunazunguka zunguka. Ukichukua kutoka alikokuwa anatibiwa Tundu Lissu, ziara yake ya kwanza ameenda Uingereza. Kutoka Ubelgiji kwenda Uingereza ni masaa 4 kwenye ndege. Huyo ni mgonjwa. Lakini kutoka Uingereza kwenda Marekani ni masaa 10 mpaka 11. Huyo ni mgonjwa. Haya, kutoka Marekani kwenda Ujerumani Zaidi ya masaa 14 huyu mtu anaitwa mgonjwa, haiwezekani. Na hili lazima tuungane mkono, na nyinyi mnaomtetea, nataka niwaambie ukweli nilichokuwa nakisema, Mheshimiwa Mwenyekiti na wenzangu wa Bunge, wananchi wa Singida Mashariki walichagua mbunge, na wao ni wamoja wa watu ambao wanamwombea mbunge wao apone. Hawakuchagua mtu wa kula bata kwenda wanamuona kwenye TV na magazeti kila siku. Tunachokisema hapa, sheria tulizitunga wenyewe. Na ninashangaa sana Mheshimiwa Spika na bunge lako, kwa nini hatutekelezi matakwa ya kanuni? Kama mtu amepona anaweza kusafiri masaa yote na kukaa kwenye hotuba kutukana taifa
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
na kutukana taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimpe taarifa Msukuma, Mheshimiwa Msukuma pale ajue kabisa kwamba jinsi ambavyo Tundu Lissu amezungumzwa ndani ya bunge hili ndivyo dunia nzima wanavyomzungumza. Kwa hiyo aendelee kumzungumza tu, ni mtu maarufu sana katika dunia hii.
Hiyo.
Asante sana.
Mheshimiwa Msukuma, endelea.
nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Na ndugu yangu Mwakajoka, ninajua wewe ni timu Tundu Lissu, nadhani anakuona ili akupitishe jina. Ninakuomba utulie. Nilikuwa nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Singida Mashariki hawana mwakilishi, na sheria inatutaka mtu akiwa mzima asipohudhuria vikao vitatu kuna hatua ya kuchukua, na mliitunga wenyewe, inasubiri kutekelezwa wakati gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wasichukue point hapa. Humu ndani tunao wabunge wenzetu wanaumwa, wala hamna mtu anamjadili.
Taarifa, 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 mwenyekiti.
Tunaye Mheshimiwa Mkono.
Taarifa.
Nilitaka nimpe rafiki yangu Msukuma taarifa kwamba Tundu Lissu sio mtu maarufu ila ni dalali wa rasilimali za Tanzania na utu wa Tanzania kwa kuzitokomeza huko nje.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninachokisema hapa ni vizuri Mheshimiwa Spika mkachukua hatua ya kuweza kutengua uteuzi wake ili wananchi wa Singida Mashariki waweze kupata mwakilishi, wasiwe na mwakilishi anayewawakilisha kwenye TV. Na mfano mzuri, tunao watu wanaumwa hapa, lakini kwa sababu wananchi wao wamewatuma kufanya kazi. Tunaye mbunge wa Singida Magharibi hapa Manyoni, ni mgonjwa, anakuja na gongo lake humu ndani. Tunaye Ridhiwani, tunao watu kibao. Haiwezekani mtu anayeweza kukaa kwenye ndege masaa 14 halafu akaachwa tukaendelea kumwona anakula mshahara. Na Watanzania wanatupima na wanatuona. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kengele ya pili hiyo, Mheshimiwa Msukuma, asante. Mheshimiwa Salome, jiandae Mliga.
Shukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa namna ya pekee namshukuru Mungu kwa nafasi hii, na nawapongeza wenyeviti wote wawili wa kamati hizi kwa kazi nzuri kabisa, na kimsingi kwa kiwango kikubwa sana binafsi nakubaliana na mapendekezo yao, lakini nina mambo machache ya kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa mambo ambayo kwa upande wangu mimi naona ni mafanikio ya juu kabisa ya serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli toka imeanza ni lile jambo la uchumi jumuishi. The World Economic Forum ilitangaza Tanzania kwamba ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na uchumi jumuishi kwa mwaka 2018. Na hili ni jambo kubwa kwamba ni uchumi ambao mbali ya kujali saizi yake au unafanyaje kazi kwa uzuri kiasi gani, unajumuisha watu wengi wa makundi yote kwenye nchi husika. Hili ni jambo kubwa. Nataka kulileta kwenye muktadha wa leo. Juzi tarehe 6 nilimsikia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akisii mahakama zetu, muhimili wa mahakama, kwamba sasa wakati umefika wa kuanza kuhakikisha kwamba sheria zetu sasa zinaandikwa na kufanyiwa kazi kwenye mahakama kwa lugha ya Kiswahili. Kwa nini naona hiyo ni jambo zuri, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mtafiti mmoja anaitwa Bob Buckstead amefanya utafiti mwaka 2014 hapa Tanzania. Anasema miongoni mwa Watanzania milioni 54, asilimia 90 wanaongea Kiswahili na asilimia 4 wanaongea Kiingereza, 4 tu.
Na waliosalia ndio wanaongea zile lugha vernacular, zile za kienyeji kabisa.